Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tunaendelea kutaja habari za Nabii Adam alayhi salam, na tulifikia katika aya namba 34 iliyosema, iliyoamrishwa malaika na Ibilisi wamsujudie Adam. Ibilisi, malaika wakasujudu, Adam akafanya kiburi akakataa. Tukabainisha katika ile somo lililopita kwamba Ibilisi ikafanya ukaidi wake, malaika wameitika amri ya Mola wao, wakaitii ile amri wakasujudu. Ibilisi akakataa, akasema aliyoyasema Ibilisi, kushindana na Mola wake. Basi Ibilisi alipokataa na kutoa ule ujeuri na kila kitu, akasema rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, Mola wangu nipe nafasi niishi mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Hii katika Surat Al-Araf au Surat Sad, yani nipe nafasi niishi mpaka siku watakayofufuliwa viumbe. Mola wake akamwambia, ninakupa nafasi ila yaumi alwaqti almaalum, mpaka siku wakati maalum ambayo ndio siku watakayofufuliwa hao viumbe. Akasema aliyoyasema Ibilisi, mimi napunguza ile nini, akasema mimi nitawapoteza watu wako, waja wako, nitawaijia kulia na kuume na juu na chini, niwapoteze. Mwenyezi Mungu akamwambia, hutawapoteza ila wale watakaokufuata wewe. Hawa ni makhalifa wangu, wale watakaotii amri zangu, wewe huwezi kuwapotoa kabisa wale makhalifa wangu, na wale watakaokufuata wewe ndio watakaowapotoa, na mimi na wale hawatakuwa makhalifa wangu, na wale watakaokufuata wewe, basi wewe na wao watakuwa katika moto wa Jahannam. Ikawa Ibilisi akapata laana ya Mwenyezi Mungu, akamwambia fakhruj minha, toka katika pepo hii, maadamu nimekuamrisha usujudu umekataa, toka katika pepo hii. Wa alaika laanati ila yaumiddin, na laana yangu itakuwa juu yako wewe mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Basi Ibilisi akapata laana pale, akafukuzwa. Baada ya kutokea haya mambo na Ibilisi kuasi, akatolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wake kabla ya hapo, baada ya Ibilisi kufanya mambo haya, akalaaniwa, akafukuzwa Adam. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam ya kwamba mimi nimekuumba kwa mikono yangu na nimekuumba umbo zuri sana, nimekupenda nikakuumba umbo zuri na nikakukirimu kwa umbo na kwa elimu na kukupa vitu vizuri vizuri, na sasa nitakuumbia mke katika wewe, kutokana na wewe, ili upate matulivu. Manake mtu hapati matulivu ya maisha, mwanamme hapati matulivu ya maisha ila aoe mke, awe na mke, ndio atapata matulivu ya maisha. Na mke vile vile, na mwanamke vile vile hapati matulivu ya maisha ila mpaka apate mume wa kuishi naye, ndipo atakapopata matulivu ya maisha.
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuumbia mke kutokana na wewe ili upate matulivu ya maisha. Basi inavyosemekana katika riwaya kwamba Adam alayhi salam akalala, ukamchukua usingizi. Baada ya kumchukua usingizi Nabii Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu kataja namna alivyomuumba Adam, lakini namna alivyomuumba Hawa mkewe Adam hakutaja vipi kamuumba. Na kwa mujibu wa aya ya kwanza ya Surat Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu yule ambaye alladhi khalaqa, aliyekuumbeni kwa yule yule mmoja, yani kwa Adam, na akaumba wa khalaqa minha zawjaha, na kwa nafsi ile ile, alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni kutokana na ile nafsi moja, yaani ya Adam, na akaumba nafsi mkewe kutokana na nafsi ile ile, yaani baada ya Bibi Hawa katokana na mbavu za Nabii Adam alayhi salam. Riwaya zinasema kwamba, usemi wa riwaya zingine zinasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Bibi Hawa kutokana na mbavu za Adam alayhi salam, akapasua Mwenyezi Mungu moja katika mbavu zake Nabii Adam, akatoka Bibi Hawa kutokana na mbavu za Nabii Adam alayhi salam, kwa mujibu wa riwaya zinavyosema na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema kwamba innal mar'ata khuliqat min dhila, hakika mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu za Adam. Hii imetegemewa sana. Na usemi mwingine kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Bibi Hawa kutokana na ule udongo alioumbiwa Adam uliobakia, ndio ule ule udongo akamuumbia tena Hawa. Huu usemi mwingine, lakini aghlab zaidi imetegemewa kwamba kwa mujibu wa riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume kwamba innal mar'ata khuliqat min dhila, hakika mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu. Manake hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusema kwamba mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu, kwamba amewahusia masahaba juu ya wanawake Kwamba wanawake si sawa na wanaume. Walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume si sawa na mwanamke. Mwanamume kapewa udume na nguvu na akili kuliko mwanamke. Na ingawa kuna wanawake wengine wana akili kuliko wanaume, wanaume wengine wanakuwa akili zao kidogo kwa upumbavu wao, lakini daraja kubwa ya akili kapewa mwanamume kuliko mwanamke, kwa mujibu wa aya za Qur'ani zinavyosema kuhusu mwanamke, kama katika surati al-Baqara hii aya namba 282, aya Tudain imesema kwamba kuhusu ushahidi wa kushuhudia katika mkataba wa deni au kitu chochote, washuhudie wanaume wawili miongoni mwenu. Aya imesema washuhudie mnapoandikiana deni, basi washuhudie wanaume wawili miongoni mwenu, miongoni mwa wanaume wenu. Na ikiwa hakuna wanaume wawili wa kushuhudia, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili. Kwa hiyo wanawake, akili ya wanawake wawili ndio inakuwa sawa na akili ya mwanamume mmoja. Anaposahau mwanamke kitu, mwenziwe atamkumbusha. Hii ni wazi, Qur'an imebainisha. Mimi sitaki kuingia katika habari hizo. Na katika mambo ya urithi vile vile mwanamke, kwa mujibu wa sheria yetu sisi ya Kiislamu, mwanamke anapata sehemu moja, wanawake wawili wanapata sehemu kwa sehemu moja ya mwanamume. Yaani sehemu moja ya mwanamume, mwanamke anapata nusu sehemu ya mwanamume. Wanawake, sehemu ya wanawake wawili kwa sehemu ya mwanamume mmoja. Kwa kujua mwanamume ndiyo aliyewekwa katika daraja ya juu ya akili, ya ulinzi, ya kila kitu. Na vile vile katika Qur'ani vile vile akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, katika surati Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Ili mradi mahali pengi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kawatanguliza wanaume kuliko wanawake, na wanawake wamepungukiwa na akili zao zimepungua manake kuliko mwanamume. Na hata katika dini, mwanamke dini yake imepunguka kuliko mwanamume, kwa kujua mwanamke anafunga Ramadhani na anakula katika mwezi wa Ramadhani, anasali na kuna wakati hasali. Hii ndio upungufu wa dini. Siku za hedhi yake mwanamke hawezi kusali. Siku za hedhi yake ikiwa mwezi wa Ramadhani mwanamke hawezi kufunga. Huu ndio upungufu wa dini kwa mwanamke aliyoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Mimi sitaki kuingia sasa hivi katika mambo ya fiqhi na mambo ya nini. Tutarudi kuhusu kuwa mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu za Adam. Imethibitika hii katika sunna Mtume, na kwamba katika ile kuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kuwa wanawake mchukue, muwavumilie wanawake kwa kujua akili zao si sawa na wanaume. Aghlabu ya wanawake akili zao zinakuwa za ndogo, wivu wanao mwingi, na sababu nyingi zinasababishwa na matatizo kuhusu wanawake. Kwa hiyo muwavumilie kwa kujua mwanamke sawa sawa na mifupa ya mbavu. Mwanamke kaumbwa kutokana na mifupa ya mbavu ya mwanamume, hakukaa sawa na mfupa wa mbavu hauko sawa.
Hapa riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke kaumbwa kwa mfupa kutokana na mfupa wa mbavu, yeye sawa sawa na mfupa wa mbavu. Muwavumilie, manake mfupa wa mbavu ukitaka kuunyoosha hautanyooka, mara unapinda. Ukiunyosha hivi utapinda hivi, na ukiuacha kama ulivyo utarudi kama ulivyokuwa umejipinda, hauko sawa mfupa wa mbavu. Na mwanamke ni vile vile, tusitumie nguvu na ujeuri juu ya wanawake. Ukitumia nguvu ule mfupa unyooshe sawa sawa ili ukae sawa, basi utavunjika, ama utapinda vile vile au utavunjika. Na mwanamke umchukulie hivyo hivyo, kwamba uvumiliane naye. Kama hukuvumiliana naye itakuwa hasara. Kama ule mfupa utakaotaka kuunyosha mfupa wa mbavu utavunjika, maana mfupa wa mbavu umeumbwa umejipinda, na mwanamke tabia yake haiko sawa. Hii ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhusia juu ya wanawake, na hii ni moja katika dalili kwamba mwanamke kaumbwa kutokana na mfupa wa mbavu ya mwanamume. Na ukitizama wewe hii mifupa ya mbavu ya mwanamume, upande mmoja mfupa mmoja umepunguka, na madaktari ndio wanajua habari hizi vizuri zaidi kuliko sisi, kuliko mimi, maana mimi si daktari. Lakini ukimuuliza habari hizi daktari atakwambia lazima mwanamume mbavu upande mmoja, mfupa mmoja una upungufu kuliko upande wa pili. Wengine wanakuja mfupa mmoja mdogo sana, wengine unapunguka ule mfupa kabisa, unakuwa hakuna. Hiyo ni alama kwamba mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu ya mwanamume. Kama nilivyosema kuwa Mwenyezi Mungu hakubainisha vipi kamuumba Bibi Hawa, na riwaya zina rai zinatofautiana za wanavyuoni waliofasiri Qur'ani kuhusu kuumbwa kwa Bibi Hawa. Sasa hayo tuyafupishe. Baada ya Bibi Hawa kuumbwa na Nabii Adam alayhi salam alikuwa kalala, Bibi Hawa akamwamsha, yani baada ya kuumbwa nani Bibi Hawa kaumbwa vile vile umbo zuri sana, amependeza sana Bibi Hawa. Basi malaika walizidi kustaajabu kwa lile umbo la Bibi Hawa lilivyokuwa zuri sana. Basi Bibi Hawa Mwenyezi Mungu akampa naye fahamu na elimu, akaweza kumwamsha Nabii Adam. Nabii Adam alipoamka akaona kiumbe sawa sawa na yeye, kiumbe sawa sawa na yeye, hapana tofauti yoyote baina ya Adam na Hawa, ila tofauti yao kwamba huyu Adam ni dume na Hawa ni jike tu basi. Basi Bibi Hawa akamwamsha Nabii Adam, akaamka Adam. Alipoamka akamwona sawa sawa umbo, tofauti yao ni huyu dume na huyu jike. Akamuuliza, nani wewe? Akasema, mimi nimetokana na wewe, mimi wako, mimi mkeo, nimetokana na wewe. Basi Adam akasema kumwambia Hawa kwamba wewe mke wangu na nyama yangu na damu yangu, wewe nyama yangu na damu yangu na mke wangu, na wewe jina lako Hawa. Akamwita jina la Hawa, Hawa. Hawa Kiarabu hawaya. Hawaya yani katokana na yeye mwenyewe Adam, kama ilivyosema surati Nisa, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, enyi watu tumekuumbeni kwa ile ile nafsi moja ya Adam, na akamuumba mkewe Adam kutokana na ile ile nafsi yake Adam. Hii ndio inaonyesha dalili kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kutokana, akamuumba Hawa kutokana na yeye mwenyewe Adam. Hii imetegemewa sana kwa wanavyuoni. Basi malaika wakazidi kustajabu kusikia kumuona Adam kaweza vile vile kumpa jina mkewe Adam, yani Hawa. Wakazidi kustajabu kwa elimu aliyokuwa nayo, ili mradi baada ya kuumbwa pale kila kitu, nani, bibi Hawa na Adam wakaamka, wakaulizana, wakatambuana. Mwenyezi Mungu akawaozesha. Adam akamwozesha Hawa akawa mkewe. Baada ya kumwozesha, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam kwamba nimekuozesha huyu mke ili upate matulivu katika maisha yako, na mimi sasa nitakutia peponi, wewe na mkeo, mwende mkaishi katika pepo yangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wake akawaambia, enyi malaika wangu, wabebeni Adam na Hawa, muwatie, Adam na mkewe Hawa muwatie katika pepo. Ndiyo ikaendelea aya namba 35 ikasema, aya namba 35, wa qulna ya Adam, na tukasema ewe Adam, skun anta wa zawjuka, skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo katika pepo hii. Wakula minha raghada, na kuleni kuleni humo peponi wakula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni humo matunda mpendayo katika pepo hii. Sasa Mwenyezi Mungu keshawaamrisha na kuambia kuwa waingie peponi na waishi katika ile pepo na wale wanachokitaka katika hiyo pepo. Ndipo malaika walipoamrishwa wakaambiwa, wachukueni waja wangu watieni peponi. Wakachukuliwa, kikaletwa kiti cha utukufu. Malaika wakaleta kiti cha utukufu, wakakaa Adam na mkewe katika kile kiti, wakawabeba malaika wakawatia peponi, wakawatoa pale mahali walipoumbwa Adam na mkewe, na yalipotokea yale mambo yote wakatiwa peponi, na huku malaika wanawabarikia kwa kuingizwa peponi. Lakini kutiwa huko peponi Adam na mkewe palikuwa na masharti. Masharti hayo Mwenyezi Mungu kamweleza Adam na mkewe, akawaambia, hii pepo yote yenu nyinyi, kaeni mnapopenda kuishi katika pepo hii, kuleni mnachokitaka katika pepo hii, matunda, chakula, kila kitu kuleni katika pepo hii, lakini mnakuhadharisheni. Ikaendelea aya hiyo, hadhari yenyewe, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, wala msiusogelee mti huu, mtakuwa miongoni mwa mliodhulumu nafsi zenu. Yaani msiusogelee mti huu, msichume matunda ya mti huu mkala. Kuna baadhi ya mti fulani mle ndani ya pepo, mti huo hakuutaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mti gani, lakini katika riwaya umekuja mti namna sita. Namna sita hizo, namna moja ndiyo uliotiliwa nguvu kwamba ni mti wa ngano, una matunda, tunda lake ukubwa wake kama figo la ng'ombe, namna ya figo la ng'ombe, na laini kama na laini kama siagi, na tamu kama asali, kuliko asali. Lakini Qur'ani haikutaja jina la hili tunda la huu mti uliotajwa hapa. Basi Mwenyezi Mungu akatoa hadhari ile kumhadharisha Adam na mkewe kwamba mti huu msiusogelee kabisa. Sasa huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu anaanza kumfanyia Nabii Adam alayhi salam kwa hikma zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Manake kamuumba Adam kama alivyosema, inni ja'ilu fil ardi khalifa, mimi nitafanya kiumbe mwingine katika ardhi aishi katika ardhi. Hakumuumba Adam kwamba ndio akae peponi moja kwa moja. Makusudi ya Mwenyezi Mungu kamuumba Adam ili aje peponi, aje aishi katika ardhi, yani sisi kizazi chake tuishi katika ardhi, kisha tukifa aliyetenda mema katekeleza amri za Mwenyezi Mungu atarudi katika ile pepo. Lakini Mwenyezi Mungu kamtia kwanza peponi Adam, afanye ni hikma zake ili afanye kosa kisha amteremshe hapa ardhini. Mpaka hapa wakati hauturuhusu. Inshallah tumefaidika kidogo kwa hizi darsi. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai mpaka katika darsi letu la mbele lijalo, tutazidi kubainisha kisa hichi, pepo hiyo waliotiwa kina Adam, pepo Adam na mkewe, pepo gani na nini alichokifanya kule Adam, na ule mtihani na amana aliyoaminisha Mwenyezi Mungu. Je, amana hii kaitimiza au hakuitimiza? Na sababu gani aliyoteremshwa Adam, na baada ya kuteremshwa Adam katika ardhi hii nini ilikuwa? Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atuweke hai na kutupa afya na uweza mpaka somo letu lijalo. Tutazidi kubainisha uzuri insha Allah. Mpaka hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe elimu inayotufaa na riziki ya halali na vitendo vinavyokubaliwa kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.